Sio swala.
Naenda kusema kwa mkuu, mkulima anacheza na serikali ya uchawi.
Naenda kusema kwa mkuu, mkulima kunywa. Mkulima umeingia mtumbo wa kenge.
Karibu mwanangu.
Asante sana mama, vile nashukuru sana kwa kunipokea. Mama, leo vile nimekuja, pia nashukuru before ulinipokea vizuri sana. Hivyo leo nimekuja vile na mgeni wangu anaitwa mtumishi Gilgad. Gilgad, msalimie mama.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu za nyumbani.
Nashukuru sana Mungu, fika salama. Ya, nashukuru sana, nashukuru kwa kunipokea.
Huyu anaitwa Gilgad, ni mtumishi wa Mungu kule mjini. Hivyo nimemwita katika hiki kijiji vile tuweze kushirikiana katika huduma na kueneza Injili katika vile hiki kijiji, kwa peke yangu nimeona vile sitoweza. Hivyo nimeamua kumuita ili aweze kunisaidia. Kitu kingine mama, vile tulikuwa tunaomba ruksa yako vile tuweze kuandaa mkutano mkubwa sana kwenye hiki kijiji. Tutaalika watu mbalimbali. Hatutakuwa na uchaguzi kwamba huyu sijui, wote wataalikwa ili waweze kuokoka. Kwa hiyo tunahitaji ruksa yako mama.
Asante mwanangu, karibuni sana. Karibu kijana.
Asante sana mama.
Karibu sana, nimekupokea mwanangu.
Ndio.
Karibu sana. Mweke mkutano hapo. Mungu ni mwema, atafanya mambo yake.
Asante sana mama, tunashukuru kwa nafasi nzuri uliyotupatia, na lengo letu kubwa sisi kama tulivyokueleza, tunatamani tufanye mkutano, na mkutano ule ni kwa ajili ya ukombozi wa nafsi za watu, kwa sababu tumefika kwenye kijiji hiki, kufika tu kuna vitu tumeviona katika ulimwengu wa roho haviko sawa. Kwa hiyo tunahitaji tuandae mkutano mkubwa ili kusudi tuombe watu wafunguliwe. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa nafasi nzuri uliyoitoa na tunaahidi tutafanya vizuri.
Karibu mwanangu sana, nakukaribisha hapa. Mimi ndo mjumbe wa eneo hili.
Asante sana mama.
Karibu sana, nakukaribisha kama nilivyomkaribisha mwanangu.
Ndio, nashukuru sana.
Karibu sana.
Mungu akubariki.
Haya, amina.
Amen.
Mama, nashukuru kwa sababu vile huwa unipingi, hivyo kuwa na amani pia ubaki na amani. Mungu akubariki.
Amina, amina.
Nashukuru sana mama.
Amina.
Asante.
Haya.
Mama, sisi ngoja tu.
Haya, wakati mwema.
Amina. Zinja si nimempa kazi. Maana huyu kijana hajanielewa nilivyomuita siku ile nimwambie, na nimemwambia kuwa makini, wachungaji wanazidi kuongezeka. Maana tutakuja kumbuka kama mimi mjumbe. Ngoja niende ndani kapumzike.
Yaani wewe vipi? Mzima?
Mzima.
Yaani ndo nimetoka kwako hapa. Nimekuta haupo. Unatembea wewe.
Si wewe unaona mguu wa kukaa nyumbani pale.
Haya rafiki yangu. Jana nimekutana na Zinja. Zinja kaniagiza ujumbe wako muhimu sana na ndio maana nikaja asubuhi asubuhi nyumbani kwako. Zinja anasema hivi, anakupenda, anakuhitaji, anatamani ya kuoa, yani anatamani muoane, muwe mke na mume. Na jana ndo kaniagiza nimekuletea ujumbe wake.
Hivi wewe shoga yangu, hivi unavyoniona mimi wa kutoka na mtu kama yule? Eh?
Kwani yule sio mtu?
Shoga yangu, na shipalie mimi nampeleka wapi? Mwanaume mbele haeleweki, nyuma haeleweki. Ai mwenzangu samahani, wanaume wameisha kijijini.
Kama wewe unamwona mzuri, si ungeolewa wewe na Zinja.
Ah, hapo sio unanikosea. Sasa mimi ningeolewa vipi wakati mimi nina mume na unajua hata kama mume wangu kasafiri siwezi kuolewa tena na yule Zinja.
Ai, shoga yangu.
Siwezi. Tu yeye kasema nipelekee taarifa kwa rafiki yangu na ndio maana nimekuletea. Shoga yangu olewa. Mbona yule ana mali? Ana jumba, ana mashamba. Hivi unaona kijiji hiki yani asilimia kubwa ni yeye na Kobelo. Ndio wana mashamba makubwa hapa kijijini. Lakini wewe hutaki kuolewa, unaichezea bahati. Hizo ni bahati rafiki yangu.
Shoga yangu, kama nyumba, sijui mashamba, sijui nini, hivyo ni vya kwake, mimi havinihusu. Havinihusu kabisa. Mimi na mshipa ule ule nataka nifie mimi. Nampeleka wapi yule mzee kwanza?
Haya. Basi sawa, mi nimekuelewa. Kama wewe umpendi mwenzako anakupenda na atakusumbua sana. Maana jana hadi ananifanyia fanyia hivi, yani nakwambia alikuwa yani yuko serious kabisa. Haya basi sawa.
Saa 7 za usiku mimi nakunywa pombe zako eti, alafu nantisha mimi nakunywa alafu siji
Kuolewa. Wewe unachezea bahati, si ndio? Shoga yangu olewa.
Kama unaona kuolewa.
saa 7 za usiku mimi nakunywa pombe zako alafu tuje tuongee, unaniona mimi fala?
Shoga yangu mimi nimekushaolewa. Cheki una.
Ah, piskai oya we kudadadeki koma we tu mpo we aje aje warembo piskali aja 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 mambo zenu toto wacha we kikubwa usitije huyu kwa mtu tajiri hapa ipo mimi namia.
Poa.
Oya we gume gume, sikiza wewe niambieni wote shilingi ngapi niwapeleke kwenye kasiri langu mwende mkale la burudani.
Koma we.
Kifua hiki cha maraba. Watoto wa mjini wanasemaga nyonyo yake, mje mchezee maziwa.
Hivi wewe Kobelo, shida yako nini?
Aje aje
Wewe kukodisha shamba badala ufanyie masuala ya msingi, hizo hela unaenda kulewea. Kila siku unalewa. Hivi wewe unaishije katika hichi kijiji wewe? Maisha mengine utayaendesha vipi?
Koma we. Wewe si msimange tajiri. Mimi nalewa kwa sababu nalipwa hela nyingi kwa shamba langu. Kwa hivi hali yangu mimi mwenyewe na enjoy. Haya niambie wewe shilingi ngapi, wewe shilingi ngapi? Niende nikapige mwili wangu, wewe ucheze hapa kifua hiki. Wewe utachezea hapa, unanyonya nyonya kwenye mto huu. Huu mto umeachwa na wengi.
Shoga yangu twende kwanza hivi bondeni. Hebu toka hapa. Hebu pisha.
Ah, we. Ah. Haina shida.
Yaani huyu ukoje huyu? Hivi
Haina shida. Nyinyi si ndio mabingwa? We kudadadeki na ndugu yangu atawakomesha.
unaboa kweli.
Haina haja kubishana. Tajiri wa miela. Kwanza wewe utakuwa show yenu mmeabusti. Alafu ngojeni kwanza, mimi nina ndugu ambaye gwiji. Wachukue minyayo yenu. King'ura, kamata nyayo. King'ura hizi mali zako. Mmeona huu? Mmekwisha. Sitoiela, mtakuja wenyewe. Wetania. King'ura, kazi yako. Utajivunia nini ndugu yangu usiponifanyia jambo hili? Nijivunie ndugu yangu, mchawi, sio kila jambo la hasara.
Majani yanaota eh? Nimelima juzi hapa mara naota.
Mwanalusembe, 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 yai yai, Mwanalusembe.
Majani hayachelewi. Hayachelewi majani. Nimepalilia juzi tu. Majani nayo yanaotaota.
Ah, mamangu.
Oh mwanangu.
Nakuona uko shamba.
Niko shamba mwanangu na ng'ola ng'ola majani.
La,
Niko shamba mwanangu.
yaani nimetoka kule nyumbani nikakukosa. Nikajua kabisa huyu yuko shamba.
Ndiyo niko huku mwanangu.
Huyu mama kilimo, nikaamua nije. Nimekuja mama kusikiliza wewe.
Nilikuwa nalimalima hapa mwanangu. Mimi nimekuita kwa ajili ya ule nilivyokuita kipindi kile. Maana nilikuita mara hii mara pili. Nilikuita mara kwanza nikakukanya.
Ndio. Ndio.
Naona sasa hivi kuna ugeni mwingine umeingia, wale wachungaji. Kuna mchungaji yule wa kwanza alikuja, akaja tena mwingine.
Ndio.
Wewe una habari kama mtaani humu kuna mchungaji kafika kijijini hapa mwingine?
Wachungaji
Wameongezeka.
katika kijiji hiki.
Kaja juzi mimi wamekuja nyumbani, kaja kutambulisha tena mchungaji mwingine. Mwenzangu katoka mjini, tunataka tuweke mkutano kati eneo hili, kijiji hiki. Leo ikaniuma nikasema, kwa nini waweke mkutano hapa? Miaka yote hatuwekaga mikutano. Sisi mambo ya mikutano sisi hatujui.
Ndio.
Sasa hivi kuna nini mpaka wanakuja, oh, tunataka tuweke mkutano? Au wewe uyafanyii kazi mwanangu, nilikwambia siku ile.
Sasa wewe kama mjumbe, na wewe ndio mjumbe wa kijiji hiki, wanakuja hao wachungaji, wewe unashindwa kuwatimua.
Sisi wenyewe tutajua tutawafanya nini wale, wataondoka vipi. Lakini sio kuwafukuza, wataniona kama mama mjumbe mnafiki. Mimi wale nimewakaribisha nikasema wekeni mkutano.
Sawa.
Haina shida, nikawakaribisha. Lakini mwanangu ndio maana nimekuta mara pili. Uzembe ukiendelea, sisi hapa tutaumbuka kijijini. Kijiji kishaingiliwa, washaingia wachungaji hapa tulipo. Wewe mwanangu uwe makini, na wewe haupo makini kama alivyokuwa mamako zamani. Mamako alikuwa makini. Yule rafiki yangu nakwambia, kulikuwa kuji mchungaji, akuji nani, tupo sisi kama kijiji. Sasa kijiji kishaingiliwa, wanakuja wachungaji wanatuzunguka, wao tunataka tuweke mkutano, tutakuja kuumbuka.
Hamna, sio kama uzembe mamangu. Mimi kuna baadhi ya vitu vinanichanganya sana kichwa. Yaani vitu vingi sana vinanichanganya kichwa. Yaani mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa nianze na lipi nimalize na lipi. Lakini mimi kuna baadhi ya mambo yananichanganya sana. Nikikaa sawa, hiyo kazi nitaibeba mimi mwenyewe.
Basi mwanangu, ndio hivyo, kuwa makini, wasiweke mkutano, hakuna cha mkutano wala nini.
Basi sawa mama mjumbe, kwa kuwa umenifikishia taarifa hizi, mimi nashukuru. Kuache uendelee endelee.
Bado nipo shambani hapa.
Hawa wachungaji hawa wanakuja kuja wakamwaga nini hapa? Wanataka kuleta leta mambo mengine yasiyokuwepo kabisa, wanataka kujaza jaza jiji hili. Ah! Nonje.
Ndio mkuu.
Nimekuita hapa. Nina jambo. Hili jambo limeniumiza sana na linaendelea kuniumiza. Sasa nimekuita hapa wewe kama mtoto wa kike. Najua wewe unayajua mengi kuhusu mimi.
Kweli kabisa.
Na unajua kwa nini nateseka. Yule mimi ndio ananitesa. Yule mtoto wa kike mwenzako mimi ndio ananitesa. Anajua kabisa kwamba mimi nampenda, lakini mambo anayonifanyia yananiumiza kwa sababu amebadilika. Yaani ninavyoongea naye sasa hivi na mwanzo ni tofauti. Amebadilika sana. Haya mengine siwezi kuongea mbele ya Kinguya, kwa sababu Kinguya hana hiki, anayatoa na apeleka sehemu nyingine. Mbea. Sasa ndio maana nimekuita wewe, mimi najua una uwezo wa kutoka hapo kwenda kukutana na ukamuelewesha na akakuelewa, tofauti na Kinguya. Na hili nakuahidi, ukiweza kufanikisha hili nikamuoa yule mtoto, nakupa zawadi.
Sawa sawa.
Yaani nakupa zawadi kubwa, na hili Kinguya asijue, kwa sababu hakijua ataniona kama mimi siwezi kukaza, ataniona bado mlegevu mlegevu kwenye mapenzi. Sasa sitaki hili alijue Kinguya. Kinguya yeye anadili na shambani, wewe kazi yako mshughulikie huyu. Nimegawa majukumu. Kinguya atashiriki kwenye shamba la mkulima. Kinguya adili na mkulima, ila Kinguya analeta uzembe sana kwa mkulima. Ila wewe nataka udili na mpaka mwisho.
Mambo ya kilimo, mambo ya mkulima yaache kwanza. Dili na huyu Warda. Mimi nampenda. Nataka awe mke wangu kabisa. Yaani yule kwa sasa hivi ni malikia. Ukiona amepita sehemu hapaeleweki eleweki, wewe ndio wa kumlinda. Ukiona mtu amesimama na mtu, wewe ndio wa kuwatimua. Asisimame na mtu mwingine. Unanielewa sijui?
Sawa mkuu, haina shida. Nitalifanyia kazi hili swala lako.
Basi sawa, haina shida.
Yaani litaisha kabisa, litakaa kwenye mstari hivi, litanyooka.
Akipata matatizo yote na dili na wewe. Mimi na wewe ndio tutadili mimi na wewe.
Acha mimi niende nikaendelee na majukumu mengine ili nikalishughulikia hili swala lako.
Sawa, haina shida.
Maana mimi mwenyewe natamani sana muoe yule binti wako. Unajua lile nyashi kuliacha hivi hivi sio rahisi kabisa.
Ni kweli. Basi fanya hivi.
Sawa mkuu, acha niende, acha nikuache upumzike.
Haya, sawa.
Haya mkuu, baki salama.
Unajua kuna wimbo waga naupenda sana.
Mboga.
Tenzi namba 15 cha kutumaini sina. Una
Unaimba sauti gani?
cha kutuma
Kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha. Alafu hapo sauti yako unaenda lo.
Hebu acha mambo yako bwana. Huo wimbo mimi naujua vizuri kushinda hata wewe.
Bwana unanipoteza.
We, nawaona yenyewe.
Nonje mambo.
Safi vipi? Nakuona upo na mgeni.
Niko vile na mgeni, huyu ni mtumishi anaitwa Girigaji. Tutakuwa wote vile hapa kijijini hivyo.
Vipi lakini wazima?
Wazima. Alafu Nonje, ni nini mbaya vile siku hizi unanipiga kona kona, ukiniona tu unanikwepa. Leo yenyewe vile tumekutana uso kwa uso, kwa sababu huna jinsi vile tumeshakutana.
Hamna, usijali. Nitakuja. Ila hiyo nyimbo mlikuwa mnaimba inaitwaje hiyo? Unajua nimewasikiza tangu mnatoka huko. Yaani inasema tumaini sina
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
sina
Unaona vile yuko na sauti nzuri. I don't know why vile hakuji kanisani.
Mwimbaji kabisa. Mwimbaji kweli.
Wewe
Usijali bwana. Kwa sababu upo na mgeni, mimi baadaye nitakuja nyumbani.
na vile uje kanisani, unajua ulikuwa una solo vizuri sana.
Huu ndio wakati wa kumtumikia Mungu angali tuko vijana.
Wala usijali. Ngoja mimi niwaache jamani.
Haya bwana.
Haya.
Mungu akubariki sana.
Haya, kwaheri eh. Yaani huyu naye ananifuatilia huyu.
Gige, unamwona vile huyu binti huyu ndio vile alimpokea hapa kijijini before naingia hapa. Kwa hiyo alikuwa ni mtumishi mzuri sana huyu, na alikuwa anaimba vizuri.
Na anaonekana
Kwa hiyo ni rafiki yangu, lakini siku hizi vile ananikwepa kwepa hapa yenyewe leo tumekutana kwa sababu hana jinsi kabisa.
kwa rafiki yako kabisa ndio aliyekupokea.
Ni
Sawa, lakini mbona kanisani sijamuona?
ndio hivyo vile siku hizi hataki kuja kanisani, sijui ni nini.
Okay, sawa bwana.
Yaani afadhali nimekuona shoga yangu. Maana nina jambo zito na tu tukakae pale kwanza nikwambie vizuri.
Ewe naye unataka kuniambia nini tena? Maana umenitoa huko umenileta hapa, kuna nini?
Ah, wala usikonde wewe, tukikaa hapa maana tupate muda mzuri kabisa wa kuongea. Ah, ngoja nikusafishie. Usije ukachafuka mrembo wetu. Hivi wa mdogo wangu, kwa nini lakini namtesa hivyo mwenzio?
Hivi kwani usiamua tu kumkubalia tu Zinja? Uone anavyokupenda vile.
Yaani umenitoa huko kote nikaja kuja kuongea ya maana hapo kuja kuongelea Zinja. Wako unavyoniona mimi kutoka na mtu kama yule. Na shipa lile mimi nampeleka wapi? Naona nataka nifie.
Hamna bwana. Mbele ya mwanamke lile busha lile linaondoka tu. Yaani wewe tu maneno yako utakapoongea hawezi kupinga. Anakupenda sana. Au wewe hutaki kuonekana kwenye kijiji kwamba yeye huyu wa Zinja. Upendi?
Ah. Naona sasa hivi uchao unauweza. Umetumwa eh? Umetumwa na wewe Zinja. Nishajua. Kwa hiyo nataka mimi na kijiji wanicheke hapa sio? Siku hizi naona uchao unauweza, umekuwa chawa Zinja.
Kwa haya tena.
Ndio hivyo, ndio nishakwambia. Siku nyingine ukiniona usije kuniambia mambo yako ya ajabu. Hivi wewe unavyoniona hivi mimi kutembea na mtu kama yule. Shipa so shipa, si busha ile si nisemeje? Wa ovyo.
Hivi huyu Zinja huyu wakunifanya mimi nikatukane na mtoto mdogo kama yule jamani kweli? Yala. Yu. Ah, sawa, ngoja niondoke na uchawa wangu maana ishakuwa chawa tena sasa hivi, sijui chawa, sijui kupe, sijui kunguni. Lakini haitowezekana. Kwa jinsi alivyonijibu hivi, lazima nifanye kitu. Ataingia tu mkononi mwa Zinja yule.
Yaani mimi sikubali.
Wewe tena sogea hapa. Sawa sawa. Kitu gani nakuuliza tu kuna aibu. Unapenda ndio kubebia. Ndio nakuuliza nakuuliza.
Kwani vipi? Wewe ndo nonje.
Hebu ndio. Hatukuchana sawa. Kitu gani?